We bwana, inaitwa MC Khalifa kutoka Upendo Records Media. Alafu leo nimeingia ndani ya Atorite. Usisahau kwamba niko na DJ mbaya hapa. Unacheki? Nikizani ukimcheki hapa anajulikana kama DJ Kibe. Wa DJ Kibe. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko sawa? Hebu ambia watu kwanza tarehe 10 na ngapi tena?
Tarehe 14 wazee, mambo ni mbaya, ni chafu, inaharibika ndani ya nyumba.
Ehe. Ndio.
Kwa hiyo je, kama una mpenzi mazee, fika ndani ya Atorite Resort.
Ndio. Hebu ambia wale warembo ambao wanakataliwa na maboys zao tarehe 14 wafanye nini?
Tarehe 14 mazee, mrembo anakataliwa na mtu wako, fika huku utapata mtu huku.
Niko hapa mimi sina mtu.
Kabisa kabisa kabisa.
Hebu fanya kazi kwanza uone kwanza ni kitu gani kienda kuanguka siku ya hiyo day. Twende. Che. Che. Manze kama unajua utakuwa hii siku ya Atorite tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2013, mambo yanazidi kuwa noma. Hey, wey, hey. Oe Kibe. Ngoja kwanza, naona uko busy manze. Wewe unajua tarehe kwanza hii kazi kwanza umeanza lini kwanza? Hebu kwanza tuambie hii kazi umeanza lini?
Hii kazi nina miaka 5 kwa sasa, nikipiga hesabu nyuma tangu 2017.
Ndio.
Ndio nimeifanya na miaka 5.
Kama kawa unasikia ameanza sasa kwa miaka 5 akiwa kwenye kazi yake. Ndio na make sure tarehe hiyo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka wa 2023 tuko ndani ya Atorite, na ndio msisahau tunaanza mida ya saa 10 until down, yani wanakuambia mache wanaume wale wajanja na make sure umefika mapema ili uweze kupata party after party hadi asubuhi. Kama kawaida tena nazidi kuwazungusha ndani ya Atorite uweze kuona mazingira yao wanaipiga aje, wanahifadhi aje kila kitu, vinywaji, upigaji wa chakula, ndani anazidi kuwa safi sana. So nazidi kutembelea wa cameraman. Twende twende. Hapa leo nimeingia kwenye makaparo. So tunaendelea kama unadicheki, mambo yanazidi kuwa safi sana. Yo, kama kawa nite MC Khalifa tena anazidi kuwazungusha ndani ya Atorite. Mambo anazidi kuwa sambamba kwa wale wanazidi kutucheki. So wanasema kwamba Atorite sijui si place poa. So leo nimefika ili niweze kuconfirm ni kweli mambo anazidi kuwa sawa ndani ya Atorite. Ndio nimeingia ndani ya jikoni kuelekeza namna gani mambo anazidi kuivisha. Niko na makaparo hapa. Au sio? Jina lako nani?
Naitwa Chef Rainas Kinoti.
Chef Rainas Kinoti.
Ya, mimi ndio head chef hapa Atorite.
Ndio.
Ya,
Ngoja. Jina lako nani?
Chef John Lomchu.
Mjua?
Chef John Lomchu.
Okay. Nafaa kusikia hivyo. So kama vile unabicheki, make sure umetia bano za kueneza tafadhali, ili zidi kujua kwamba Atorite inazidi kufanya mambo yanazidi kuwa safi sambamba kabisa. Aha, tuendelee. Ndio ningependa kujua kwanza ni chakula gani ambayo unajua kupika ama hii kazi umeanza lini kwanza?
Hii kazi nimeianza kwa muda wa miaka 18 saa hizi. Nimeifanya, niko na experience ya 18 years.
18 years.
Yeah.
Ukiwa kwa hii kazi?
Nilikuwa kwa hii industry.
Hebu tuambie kuna changamoto gani ambazo unapitia hapa?
Changamoto ni ile tu harakati ya upishi upishi hivi.
Ndio.
So hii kazi sio ngumu sana, ni ile as in, ukishaizoea, na ukifanya kazi kosi ambayo unaipenda, unakuwa unafaulu kabisa.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
So kulingana na mimi, ishaingia kwa mwili wangu.
Ndio.
Kila kitu napika tu.
Okay.
Kuna kitu ambacho siwezi pika.
Nafurahi kusikia hivyo. Acha tena alongside. Tuambie pia na wewe umeanza hii kazi lini?
Okay. Nimeanza since 2000. I think now I have for like 12 years.
Ndio.
Nikiwa nafanya kazi ya chef.
Ndio.
But najua hii kazi inakuanga moto, lakini tunajua mahali penye tunaweza kujua na kuna mahali pengine ambao hatuwezi jua, lakini tunaendelea tukijua ni nini tunafanya.
Ndio. Ni chakula gani ambacho kwanza chenye ukiwa unapiga kinaenda haraka haraka?
Okay, kuna hii ma Kuku hizi chicken, ma wet fry, lakini kitu kama pancakes, lakini kitu kama Spanish egg, omelette, yani like that, something like sausages.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo unapitia hapa kama unapata umepatiwa oda ya kufanya kitu alafu unapata kimeungua? Umewahi kitu?
Yeah, but unajua kazi, wakati unapofanya kazi haraka haraka ndio unapata pia matumaini yako, ndio uone kazi yako vile inaenda, ndio uone chakula gani unaweza toa haraka, ndio customer ili asitoke kabla hajakula chakula.
Ndio. Ndio. Hajakula. Ndio. Hakuna siku ushawahi kufanya kitu alafu wakakwambia hii kuku leo haijaiva bana?
Yeah, by the way, huwa anasemanga hivyo, lakini sasa huwa kuna vile tunatulisha ili kesho ndio tena akuje ndio turudie tena, kwa sababu hatuwezi rudia tena hiyo kazi mara nyingine tena.
Ndio. Ndio.
Ni kitu inatokezea kwa ghafla, ama maybe customer akitoka mahali ametoka na njaa, umekuja umeharakisha kitu kama haijafika wakati yake, unamtolea juu asitoke haraka.
Ndio. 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 Okay.
Yeah.
So unaambiaje wale watu ambao, hebu ambia wale watu ambao wanadharau hii kazi. Unajua kuna watu wengine unapata mwanaume anakufanya kazi ya kupika anasema kwa hii kazi ni ya wasichana bwana, ni ya wanawake. Hebu unamwambiaje kwanza?
So hii kazi kwa sana sana kwa hoteli, hii kazi kwa wanaume ndio inaweza sana.
Ndio. Ndio inabamba au sio?
Inabamba sana. Kwa wanaume ndio inabamba sana kulingana na changamoto zile.
Waambie wale wanaume wanatuangalia pale, wale wanakataa, ngoja, wale wanakataa kupika ati ni wasichana, waambie kwanza.
Kuna zile changamoto za kuamka amka asubuhi.
Ndio.
So wasichana hawawezani nazo.
Ndio.
Wanaume wanajitia moyo na kufanya kazi ambao wanaipenda.
Ndio.
So hii kazi sio ngumu, ni yani ukitaka kufanya kitu ukipenda ndio utawezana nayo, lakini kama upendi hiyo utalemewa kabisa.
Ndio. Hebu patia watu tena moyo tena, vijana tena, waambie tena. Unajua kuna vijana wengine wanasema kwamba hii kazi ni ya wanawake, eh? Mbona niifanye na ni ya wanawake hii kazi? And then zidi kuambia kwanza wale ambao wanajua wanakaa nyumbani alafu wanadharau kazi.
Kazi msidharau, kazi ni kujitoa muhanga. Ni kazi rahisi sana, kama ninavyosema, ukipenda kufanya kitu utawezana nayo. Kwa hivyo hii kazi sio ngumu, ni changamoto kidogo kidogo hivi, na ukishaijua ni sawa kabisa.
Ndio.
Ya, ukishaenda pale kwa mafunzo, unafunzwa, unajua kila kitu, then mkono yako customers waizoee. Sasa wewe kila kitu itakuwa ni sawa tu kabisa.
Okay, twende kumalizia. Hebu zidi kwanza kuambia watu unapatikana sehemu gani?
Napatikana ndani ya Atorite Resort Kakuma, Lokichogio Highway pale opposite Slaughterhouse.
Ndio.
Ya, niko hapo ndani, mimi ndio head chef hapo.
Ndio.
Chakula tunayo aina mingi hapa.
Ndio.
Karibuni, tutapika kila kitu ambacho mna, yani as you ordered, yenye una order utapata.
Ndio. Unajua pale Facebook, unaingia pale Facebook, Instagram unaendaga?
Nakuanga pale.
Hebu waambie kwanza unaitwa nani kwenye Facebook, kwenye Instagram?
Facebook naitwa Linus Kinoti.
Ndio.
Yeah.
Na Instagram?
Instagram ni naitwa Linus Kinoti pia.
Okay. Kama unavyoona tena ndo tunaenda kumalizia nikikuwa nakwambia kwamba leo nimetembea Atorite. Kwa wale ambao wanazidi kutufuatilia, una make sure bundle zisiishe. Zikiisha unatumanisha haraka. Hapa ni Atorite. Wanakwambia tena kuwa vinywaji ni bei rahisi, nyama choma kaparo hapa. Huyo ndo kaparo Linus Kinoti ama?
Yeah, Chef Linus Kinoti.
Yeah, Chef Linus Kinoti. Tuendelee zidi kutufuatilia. Nazidi kukuzungusha ndani ya Atorite nikikupitishia kwenye wafanyakazi wa Atorite. And then nimeweza kuingia ndani ya vinywaji. Oh, mambo vipi?
Poa sana bro.
Uko salama?
Uko salama sana.
Okay, and then hapo naongea na MC Khalifa, unanijua?
Yeah, nakujua sana.
Okay, sawa sawa. Haina shida. Hapo naongeleshwa na Upendo Records Media, sawa?
Sawa.
Okay, so leo nimekuja kwanza kukuuliza kwanza, ni changamoto gani ambazo unapitia kwenye kazi yako?
Kwanza ningependa kujitambulisha.
Ndio.
Mimi naitwa Robert Maisa.
Ndio.
Na mimi ndo bar attendant.
Ndio.
I have my assistant.
Ndio.
Lakini mtakuja kumjua tu baadaye. So hapa hivi tuko na changamoto mingi sana.
Ndio, ndio.
Tuko na changamoto ya vinywaji. Na vile vile mnaona vinywaji hapa, tuko na vinywaji aina tofauti tofauti.
Ndio, ndio.
Pale juu tumepanga vinywaji kulingana na pale imetokelezea.
Ndio.
Tuko na vitu kama whisky.
Ndio.
As you can see from that side up to this side.
Yes, yes.
Hapo yote ni whisky. Then kurudi chini tuko na kitu yenye inaitwa Red Bull.
Ndio, Red Bull.
So hiyo ni energy drink.
Ndio, ndio.
Tuko na Yeah.
So haieleweshi, si ndio? Okay. So ukikunywa hiyo siwezi leo, hata mimi nikikunywa sasa siwezi leo.
Red Bull, kwa Red Bull kukunywa huwezi lewa juu hiyo ni energy drink. No alcohol is inside, eh?
Oh, nini? Okay. So ningependa kwanza uweze kutuambia, like nikidhani hapa kila kitu najua hesabu yake.
Najua kila kitu.
Ushaipata kwanza mtu anakuja kukwambia mimi nimekulipa pesa yangu na hujanipatia kinywaji. Imewahi kutokea kitu?
Hiyo kitu huwa inatokea sana sana kwa macustomer.
Na unamshikaje sasa?
Au kuna vile huwa tuna handle, kwa sababu unajua hapa tunakuwa na kazi mingi.
Ndio.
Customer anaweza kuja ku request kitu at the same time waitress amekuja ku request kitu.
Ndio. Ndio.
So unaweza changanyikiwa, customer anaweza kupatia hiyo pesa, wewe umeweka lakini umesahau kumtolea kitu.
Ndio. Ndio.
So huwa tuna handle tu, at least tunajaribu kukumbuka kwamba kama alikupatia nini kama hakukupatia utamuelewesha.
Ndio. Na kuna wale wajanja sana kwambia mimi nimekupatia pesa yangu ile muda na sio hiyo muda utafanya. Yaani anakuitikia anakwambia mimi nimekupea bwana, nipatie kinywaji yangu na hukumbuki, unafanya gani?
Au macustomer kuna jinsi huwa tuna handle, eh?
Ndio.
Kwa sababu unajua customer ama binadamu yote ni jinsi vile unamhandle.
Ndio. Ndio.
Customer kama huyo utamshika polepole, umuelekeze mpaka umueleweshe.
Ndio.
Unajua mkora tu huwa anaonekana kwa nje nyingine.
Ndio.
Wewe pia utajaribu kukaa chini ukumbuke, ukiona hakuna itabidi akubali matokeo.
Okay, nafurahi kusikia hivyo. Ndani kazi umeanza mwaka gani lakini?
Hii kazi nilianza mwaka jana na nilikuja hapa ilikuwa mwezi wa 8 wa 7 hapo hivyo.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa inaelekea mwezi wa 9 ndio nilianza hii kazi.
Okay. Nikizani hapa ikifika mwezi mnapiga mahesabu.
Hesabu kwa sasa hivi tuko na mashini bora kama mnaweza kuyaona pale hivyo. Hii mashini hatufanyi tena kazi kama awali ya kufanya manually.
Ndio.
Sasa tu hesabu baada ya kufunga tunatoa hesabu yote.
Ndio. Ndio. Oh, hesabu ya leo inatoka yote tu.
Hesabu ya leo huwa inatoka yote.
Ndio. So hakuna gisi kama wewe uko ndani hapo ukisikia kukunywa unaweza kuchukua hata kinywaji unakunywa anajificha ili bosi asijue. Atajuaje atakushikaje?
Kwa sasa hivi vile nimekuambia tuko na mitambo ambayo
Hapana, yani mitambo iko. Kwa hiyo naonekana hapa hakuna CCTV.
yeah. Kuna kitu yenye najaribu kueleza. Unaona hii mitambo vile unaona hiyo?
Ndio mimi naona.
Items yote, all the items, kuna vile huwa ina placeiwa the number of the items.
Ndio. Yeah.
So vile ina placeiwa hivyo, kuna wakati huwa wanakuja kuiangalia.
Ndio.
So wakipata yote yenye imepotea, so hapo ndo utajibu mashtaka.
Ndio. Kumbe hata mtu akija kule nyuma akachukua kinywaji moja unashikwa wewe.
Mimi ndo nitashikwa tu kwa sababu mimi siruhusi mtu yote aingie.
Pia sasa hiyo ni changamoto ingine kali, sio?
Yeah.
Okay. Okay, nafurahi kusikia hivyo. Wacha niende kumaliza interview yetu, si ndio?
Yeah.
Hebu ambia wale watu ambao wenye wanakataa kuja Atorite vinywaji, hebu kwanza niambie kinywaji ni pesa ngapi?
Hii kinywaji inaitwa Richard na ni shilingi 600 pekee.
600.
Yeah.
Twende kwa Black White.
Black and white hii ni 375 ml, hiyo ni 900.
Yes, so kama kawaida unavyocheki jamaa hakosei nani, hata ukija ukasema nataka hii anakupatia. Ndio nazidi kuzungusha nikikuelekeza namna gani Atorite wanafanya kwa bei nafuu. Unapewa kinywaji chako unalewa ukaenda nyumbani, alafu ukilewa nani usipigane. Hapa kuna wale wa mabouncer. So ukikosea kidogo hivi unapatikana ndani. So una make sure ukikuja ndani Atorite umetulia na usalama, una relax, mambo yanazidi kuwa safi, sio?
Ndio.
Hebu ambia watu neno la mwisho pale.
Yenye ningependa kuambia kama makastoma, karibuni Atorite. Atorite is a good place.
Ndio.
As you can see now we have quality drinks and even at our hotel we have affordable meals.
Yeah.
Eh?
Yes.
So welcome and welcome again.
Okay. Nazidi kukupelekea na kukutambulisha kwamba ndani ya Atorite is a place ambayo ni imetulia sana, iko na usalama, vinywaji kama kawa, marketing inazidi kutamba kupitia Upendo Records Media. Wacha niweze kumpatia nafasi ambayo huyu mwenyewe tunakaa naye atawaambia kwa majina anaitwa nani, then mambo yazidi kuwa sambamba. Mambo vipi?
Salama sana, niko mzima kabisa.
Uko salama? Hebu ambia watu kwanza kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Asman Sakias Eskuku. Mimi ni supervisor Atorite Resort.
Ndio.
Sisi ndio tunahakikisha kwamba kazi hapa inaenda sambamba, wateja wanapokea service nzuri, na hiyo ndio kazi yangu kuu kubwa kabisa.
Ndio. Ya, kama unavyosikia yeye ni supervisor au sio? Kwa wale ambao mnazidi kutwanga. Nimeshakwambia pale bamba bamba tu bamba nani. Una make sure umeweka hizo bundle kama ni wifi, isi scratch ikiisha unaweka ingine. Ili uzidi kutufuatilia Upendo Records Media kupitia Atorite. And then unaweza kutuambia kwa wewe ni supervisor, so tungependa kujua kwanza ni changamoto gani unazopitia hapa ndani ya Atorite Resort?
Changamoto ni mingi kawaida wakati wa kuserve customer.
Ndio.
Unajua kawaida customer Yeyote yule huwa anakuanga right.
Ndio. Ndio.
Chochote chenye anakuambia hata kama ni mbaya nzuri, wewe chukua vile ilivyo.
Ndio.
Sisi hata vile tunafanya kazi, tunafanya kazi tukichukua customer kama yeye ndiye ameniajiri, ametuajiri, yeye anatuletea sisi unga kwa meza.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hivyo huwa tunachukua kila mteja kama ni muhimu sana kwetu.
Ndio, ndio. Ndio.
Na bila kumchukua, kama hatutamchukulia kama ni mtu muhimu sana kwetu, kamwe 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 atakimbia, kwa sababu we have tuko kwa dunia ya sasa ambayo kuna competition, hoteli ni nyingi, na sasa lazima kazi yetu ipande juu.
Ndio, atakimbia, si ndio? Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Unapata kwamba unajua hivyo, so ni lazima sisi tujitie bidii, tuhakikishe kwamba kazi yetu inapanda juu na customers wanakuwa satisfied na vile tunapatia services zetu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Yes, yeah.
Okay, nafurahi kusikia hivyo supervisor wa Atorite.
Yeah. Yes.
Ndio, ningependa kujua hivi utajifeel aje kwa kuwa maybe hotels zingine like Silga, Narcos, Steve Lean wakiweza kufanya kama mfanyakazi wamempatia pesa huko wanalipa pesa mingi, alafu hapo wanalipa mko chini sana. So utaweza kufanya aje ku handle hiyo case mradi mfanyakazi wako asitoke hapa akimbie huko?
Kwa sasa unajua kila hoteli iko na system yao ya management.
Ndio.
Sisi pia kwetu tuko na yetu vile tuna manage na vile tuna manage waiter wetu, wafanyakazi wote kwa jumla.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo juu ya mambo ya mshahara ya Silga, Atorite ama Nakosi ama Steflin ama wapi, sisi huku kwa hatujali, sisi hatutaki kujua mambo yao vile wanalipa.
Ndio, Steve Lean. Yeah. Ndio, ndio.
Sisi kwetu tunajua namna kuna act ya Kenya kuhusu wafanyakazi ya hoteli namna wanavyolipa hapa Kenya.
Ndio. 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 Ndio.
So sisi tunafuata hiyo.
Ndio, ndio.
So sisi huwa tunafuata sheria na hiyo ndio inatuongoza pia kwa namna ya kulipa customer nini ni wafanyakazi wetu.
Ndio. Ndio, ndio.
Yeah.
Ya, na kumshikilia customer zidi kuwa hapa samba samba tumbaba na wewe, si ndio?
Yeah.
Ndio, ningependa kwanza kujua tuweze kumalizia kwanza hii kipindi chetu, si ndio?
Yeah.
Ndio, unajifeel aje kwanza kwa kuwa leo umehojiwa na Upendo Record Media?
Ni jambo muhimu sana kujua Upendo Media Group.
Ndio.
Ni mara ya kwanza mimi kusikia hii Upendo Media.
Ndio. Hebu sema Upendo Record Media.
Upendo Record Media.
Yeah. Hii ndio inafanya jamii inaelimika, au sio?
Yeah, sasa tuko
Hebu sasa, hebu sema kitu basi kwa wale ambao wafanyakazi ambao wanakimbia mahoteli zao, awe sio Atorite ama ni wapi, akuwe na uvumilivu gani mradi aweze kuzidi kupata manufaa ya kukaa. Unajua leo uko kwenye kiti ya supervisor, kesho unaweza ukatoka ule ule mfanyakazi wako kaingia, si ndivyo?
ni hivyo kweli.
Hebu mpatie moyo kwanza kama anatuangalia.
Kwa yeyote ambaye ananisikiza sasa hivi, nataka kukusihi ni bidii.
Ndio.
Siri ya kusuccess ni bidii, na kama utajituma kamwe hautafikia kwa hii nini penye niko, kwa hii position ambayo niko.
Ndio. Niko.
Wewe mwenyewe ni kujituma, namna ya kuzungumza na customer wako, namna ya kuzungumza na wakubwa wako, namna ya kuzungumza na wadogo wako.
Ndio.
Hiyo ndio siri peke yake unaweza kuwa kiongozi. Na
Kama kawa unamusikia akisema na inabidi uwe ule mtu ambao unavumilia. Yawe mabaya yawe mazuri, vumilia tu, ipo siku yatakuwa sawa, au sio? Ndio ndo naenda kumaliza kipindi changu cha Real Life Interview. Nilikuwa na supervisor wa Atorite Restaurant. Then karibuni kwa wale ambao mnaogopa kuja Atorite, wanakwambia bei ni nafuu. Usikuje ukasema kwamba ati hela ni mingi kuingia, kuingia ni bure, mfuko wako unacheza.
ujumbe wangu kwao, ujumbe wangu kwa wasikilizaji ni kwamba siku zote sisi Atorite tunapeana services nzuri, chakula yetu ni nzuri bila kuweka ile viroiko ama nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi huwa tunapeana chakula ambayo customer akikula leo, kesho atatamani kuja na kuja siku nyingine pia.
Hebu niibie siri ya kiungo bana.
Kiungo ya chakula chetu.
Juu sionage hapa mnaweka kareko. Sio mnaweka kitu gani?
Sisi huwa tunatengeneza chakula yetu bila hiyo viungo chochote, sababu huwa siri ya viungo, hiyo ni siri yetu na sisi hatutatambua, kwa sababu najua kuna pia wale wanasikiza na ambao ni washindi tunashindana na wao
Sisi tuibie siri basi.
Ki customer na ki vitu vingine vile. Kwa hivyo hiyo ni siri yetu ya success na hatutaki wote wajue. Na hiyo ni kazi ya chef wetu, Mr. Kinoti Linus.
Okay.
Yes, na nawasihi pia wale wasikilizaji na wale wapenzi watazamaji wote kwamba Atorite saa yoyote mnakaribishwa. Hapa ndiyo sehemu yenu mkiwa Kakuma.
Ndio.
Na hapa ndio pahali unapokea chakula nzuri, vinywaji na services zote.
Ndio.
Bila Wasiwasi.
wasiwasi. We, tunaendelea hapa leo.